Baada ya mvua kubwa kunyesha jana asubuhi kwa takribani saa 2 hivi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, wakazi wa eneo la Hananasifu wanaoishi katika eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam wamesema hawataondoka katika maeneo hayo licha ya kuathiriwa mara kwa mara na mafuriko pindi mvua zinaponyesha. Wakizungumza na Azam News wakati wakihangaika kujinasua katika maji yaliyotwama katika makazi yao, wakazi hao wamesema kamwe hawataondoka mpaka walipwe au watafutiwe makazi mazuri na waboreshewe maeneo yao, huku mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda akiwasihi wahame ili kuepuka athari zaidi. Taarifa zaidi na Jamal Hashim.
Nimesimama katika eneo hili la Hananasifu lililopo Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo nashuhudia wakazi wa eneo hili wakikumbana na kadhia hii ya maji kutwama katika makazi yao, wakishindwa kufanya shughuli nyingine zaidi hapa ni kutoa maji katika majumba yao. Nikiwa hapa huku nikijiuliza kwa nini wakazi hawa wasiondoke katika eneo hili, wananipa jibu.
Sisi hatuwezi kuondoka kiolela kabla hatujapewa sehemu ya kwenda. Watupe sehemu ya kwenda, sisi tutaondoka. Tukisema tuondoke hivi hivi kabla hatujapewa sehemu ya kwenda, tunaenda wapi?
Lakini sisi hatukukataa kutoka, isipokuwa kama tunapatiwa maeneo ya kuishi, sisi tunaweza tukatoka tukaishi.
Tukipatiwa maeneo yaliyo sahihi na kuboreshwa hali zetu, hata kesho tunaondoka.
Majibu yao yananifanya nimtafute mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda ili kufahamu ni hatua gani basi wanachukua katika kutatua jambo hili la wakazi wa Hananasifu.
Mimi bado natoa tu wito, hatupendi kutumia nguvu, na mara nyingine watu tukitumia nguvu tunaonekana tuna jazba. Ninachoomba wananchi wasilazimishe serikali ikatumia nguvu sehemu ambayo unajua kabisa ni hatari kwako, kwa kizazi chako na kwa taifa lako. Tukubali. Na baadhi ya watu wengine washapewa maeneo, lakini wamegoma kwenda kwenye hayo maeneo. Wengine wameenda wameuza yale maeneo. Kwa kipindi hiki cha mvua, kwa kweli tunaomba tu tuchukue tahadhari. Tuchukue tahadhari ya kutoka katika maeneo ya mabonde, maeneo ambayo ni hatarishi, na zaidi ya yote wale waliojenga kwenye mito. So, kuna baadhi ya watu nimepita maeneo yao wamejenga ndani ya nini? Ya mito. Ninaomba chonde chonde waondoe vifaa vyao na wahame, watafute makazi sehemu salama.
Maisha haya ya wakazi wa mabondeni mpaka lini katika hali na mazingira kama haya? Wakati wa mvua ni kilio kwao, lakini wakati wa jua kwao ndo maisha ya furaha na tabasamu. Eneo la Hananasifu ni moja kati ya maeneo ambayo ni hatarishi, na serikali imeshatoa agizo kuhama kwa wakazi wa eneo hili ili kuepusha madhara zaidi. Jamal Hashim, Azam News, Dar es Salaam.